سواك، واحشرنا في زمرة حبيبك ومصطفاك. اللهم أوردنا حوضه ولا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار، تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله مالك الملك وملك الملوك، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا وإمامنا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, kama kawaida yetu ya kuhusiana suala la kumwogopa Allah jalla jalaluhu na kumcha, ambayo ni wasiyatul awwalina wal akhirina katika kila khutba. Na wasia huo si kwenu nyinyi tu, bali uanze kwangu mimi ambaye mfano wangu ni kama dobi aliyepelekewa nguo kwa ajili ya kuzifua na kuzisafisha, lengo lake kubwa ikiwa ni kuwafurahisha na kuwafanyia kazi waliompa wateja wake. Lakini kiukweli akitahamaka mikono yake yeye dobi ndio ilokuwa safi zaidi kuliko nguo za wateja wake. Hiyo nasema kwamba nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani wamefaulu wenye kumcha Allah. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa ila akhir al-aya. Kila wanapotajwa wacha Mungu unakuta neema na khairi mbele yao. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara. Wakitajwa wacha Mungu mbele yao unapata khairi na neema. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Allahumma ja'alni wa iyyahum minal muttaqin. Ya Rabbi, nijalie mimi pamoja na wenzangu ni miongoni mwa wacha Mungu. Kwa sababu unapoamrisha ucha Mungu, unapohimiza ucha Mungu, wewe ukawa huutaki wala hui nao, wanasema walladhi ya'muru an-nasa bittuqa wa huwa ghayru taqiyin katabibin yudawi an-nasa wa huwa alilun, yule mwenye kuamrisha watu wamche Mungu hali ya kwamba yeye hanao au haupendi wala hautaki, ni sawasawa na daktari anayetibu watu hali ya kuwa yeye mwenyewe anaumwa. Ndugu zangu Waislamu, leo nataka niongee na talabatul ilmi, wenye kutafuta elimu, wanafunzi ambao ni wengi walioje katika msikiti wetu, katika mitaa yetu, katika jamii yetu. Sisi kama tunavyotambulikana katika history ni ummatu iqra. Sisi ummati Muhammad watu wanatuita ummatu iqra, umma wasoma, umma wa iqra, umma walioteremshiwa maneno matukufu na mwenyewe subhanahu wa ta'ala, wakihimizwa, wakiamrishwa kusoma.
Sasa itakuwa ni ajabu kubwa kama wanavyosema ummatu iqra la taqra, huo umma wa iqra wenyewe hausomi. Itakuwa ni ajabu kubwa kwa ummatu iqra ukawa hausomi, kama yale maneno aliyoandika Shauqi alipomwandikia Khidewi alipokwenda haji. Ilikuwa ni mwaka 1910 mitaa hiyo. Mmoja katika viongozi wa Masri alienda kuhiji, kamwandikia abiati zinaitwa ila arafatillah, maneno marefu, ila arafatillah ya khaira zairin alayka salamullahi fi arafatin wa yawma tuwalli wajhata albayti nadiran wasima maqami albishri walqasamati lada albabi jibrilun aminun birahihi rasailu rahmaniyati nafahati وزمزم تجري بين عينيك أعينا من الكوثر المعصول منفجرات لدى كل أفق في الحجاز ملائك تبث تحايا الله والبركات. Marefu, abiyat nyingi. Mahala shahid, mwisho wa maneno haya yaliyoanza ila arafatillah, akamwambia Khidewi, idha zurta ba'da albayti qabra Muhammadin وقبلت مثوى الأعظم العطرات وفاضت من الدمع العيون مهابة لأحمد بين الستر والحجرات وأشرق نور تحت كل سنية وضاء ريج تحت كل حصاة فقل لرسول الله يا خير مرسل أبث كما تدري من الحسرات شعوبك في شرق البلاد وغربها kaashabi kahfin fi amiqi subati. Piga mstari chini ya maneno haya ya mwisho. Anamwambia ukimaliza kuhiji, idha zurta ba'da albaiti qabra Muhammadin, ukishamaliza kuhiji nyumba ya Alkaaba, kufanya haji kamzuri Mtume Muhammad, waqabbalta mathwa al-a'dhumi al-atirati wafadat min ad-dam'i al-uyunu mahabatan li Ahmad bayna as-sitri wal-hujurati wa ashraqa nurun tahta kulli saniyatin wa da'a rijun tahta kulli hasatin faqul li rasulillah. Hapo haiba utakayoipata utakapokwenda katika mji wa Mtume, chozi litakudondoka kwa haiba na ishtiyaq ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nuru utakayoiona na kuihisi katika yote. Mwambie Mtume, shuubuka fi sharqi albiladi wa gharbiha, watu wako, umma wako ya Rasulullah, mashariki na magharibi, ka ashabi kahfin, namna ulivyolemaa na kulala, wamelala usingizi wa ashabu kahf, fi amiqi subatiha. Kwa nini? Anasema liaimanihim au biaimanihim, huu umma wako ya Rasulullah, katika mikono yao ya kuume, mikono yao ya kulia, biaimanihim nuran, wamekamata tochi mbili, wamekamata nuru mbili. Fama baluhum fi haliki dhulumat, lakini pamoja na tochi mbili na nuru mbili na taa mbili walizokuwa nazo, wenyewe wanaishi katika kiza. Yani wamekamata kitab Alquran, wamekamata na sunna za Bwana Mtume Muhammad, lakini hakuna watu wenye kuishi katika giza kama wao. Mmemwona mtu ana tochi mbili zenye kumurika, alafu haoni, alafu anapigika na mawe na miti na kuta kwa sababu kiza mbele yake. Shauqi anawafananisha watu wa sasa wenye tochi na nuru, lakini wenyewe wanaishi katika kiza. Ndio mfano wa ummatu iqra wa hiya la taqra, ni umma wa iqra lakini wenyewe hausomi. Umma unaoambiwa soma, lakini wenyewe hauna haja ya kusoma. Nenda wewe katika kijiji chenu, nenda katika kiambo chenu, uulize wasomi ni wangapi. Fanya we ihsaiyat analysis au feasibility study, fanya uangalie hapa kwetu mtaani kwetu wasomi wako wangapi, alafu uibuke na natija, ulama wako wangapi.
Shuyukhu wako wangapi? Madokta wako wangapi? Maprofesa wako, yani kila alwajhain, elimu ya dini tunayoiita na elimu ya dunia tulivyozoea kuita. Pamoja na kwamba tumeambiwa tusome, hatukuambiwa tuchague. Sisi wenyewe tu tukasema zipo elimu nyingine ni fardh ain na nyingine ni fardh kifaya. Zote wewe fanya fanya zako ya analysis zako, alafu uangalie tuko wangapi katika uwanja wa kimtaa, katika uwanja wa kimji, katika uwanja wa kishehia, au ni kata, au ni mkoa, au ni kisiwa, au ni mji, au ni jiji, au ni bara. Angalia tuko wangapi. Fanya, fanya, fanya upekuzi, utapata kuona kwamba ummatu iqra la taqra. Sasa tufanye, tuwekeze bidii yetu katika kusoma na tusichague cha kusoma, tusome. Na tukisoma tusimalizie nusu ya njia, imkaniyati zipo. Mimi nafahamu kwamba katika miji yetu kuna baadhi ya watu wanapenda kusoma, lakini wamekatishwa tamaa na zile imkaniyati za kufikia hilo. Na wengine wanakuja hapa msikitini, nimefaulu vizuri, lakini wazazi wangu hawana uwezo, nataka kwenda kusoma lakini sina njia, nataka kwenda kufanya hii masters au nataka kufanya kitu fulani lakini sina uwezo, naomba mnisaidie. Umma ambao haukujua maana ya kusoma hauwezi kufahamu maana ya kilio hichi. Uende ukasome huko alafu uje ututambie hapa. Mimi mwenyewe sikusoma, wanangu hawakusoma, nikamsomeshe mtoto wa mwenzangu nipate faida gani? Lakini ukija ukisikia bwana mwanangu leo anaoa, bwana halua zote juu yangu, e bwana, kama kuna disco mimi ndo nitafadhili. Hapana, mimi mwenyewe ndo DJ. Hapana, kama kuna hili mimi na kila mmoja anajitolea. Akina mama, michango inafanywa, na leo kuna group zimeundwa, litaundwa group special kwa ajili ya harusi. Bwana, hili ni group la harusi ya fulani mwana wa fulani. Ikimalizika harusi linavunjwa, watu wanachanga michango mbalimbali ili kufanywa anasa mbalimbali katika jambo la harusi. Lakini mtu amepasi, ameitwa katika chuo fulani, anasoma jambo fulani litakalowafaa wana mtaa baadaye, la yuharriku sakinan, mtu huyo huyo wala ashughuliki, unaona ni upuzi kabisa. Hadhihi umma tuqra, je, huu ndio umma wa iqra au hiyo elimu ya dini yenyewe? Na madharau mengi. Nkamsomeshe chuo madrasa, mwanangu atakuja kunifaa nini? Hiyo kala kasema ndo itanifaidisha nini mimi? Muangalie shekhe fulani, muangalie imamu wa msikiti fulani, muangalie mwalimu wa madrasa. Ohe, haya watu hawa wana kudwa cha kuwafanya watu wahimizike, wahamasike kwa ajili ya kwenda kusoma. Hebu pita katika kila chuo umuulize mwalimu, nalipwa pesa ngapi? Basi hiyo ina discourage watu, unaona huku wala si kwa kwenda huku. Na hiyo ni elimu, tena elimu ya lazima, tena fardha aini, ambayo wewe huwezi ukawasiliana na Mola wako bila elimu hiyo. Hapa ulivyokuja hapa, umekuja kuswali, ala alaqali, je, unajua huko kuswali? Kumefika wakati wa funga, unajua kufunga? Wakati wa kutoa zaka, unajua? Wewe unafanya biashara, unajua ahkamul buyu? Wewe unaenda hija, unajua fiqhu ya haj? Wewe kila kitu. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Idha i'tazza ahlu lulumi biilmin fa ahlu lfiqhi aula bilitizazi. Kama watu watajifakhirisha kwa elimu zao, mafuqaha wana haki ya kujifakhirisha kwa ilmu ya fiqhi aliyosema Mtume, anapokupendelea Allah jambo atakupa elimu ya fiqhi. Unajua Sasa walionao mbona mnawadharau? Mbona hamuwapi umuhimu katika jamii? At least umuhimu wenu wa encourage na watoto wenu waone hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu mama, unapokuwa wewe hulali, unachunga mwanao asije akachelewa masomo shuleni, unampigia pasi bijidi wa jitihad, unaonekana umekuwa muhtama pale nyumbani, wewe uko very serious na hizi na mambo hayo. Yule mtoto psychologically unamwambia na kumwonyesha umuhimu wa lile jambo. Lakini ikifika siku yake ya kwenda kuhifadhi au kusoma Qur'an, mama unalala unaamka kwa bahati mbaya, kumbe ujienda chuoni wewe. Aende vipi mwenyewe kama hukumsukuma kama vile unavyomsukuma kwenda shule au chuo kingine? Ummatu iqra, ummatu iqra, ma balukum la taqraun, kwa nini hamsomi umma wa iqra? Lakini vile vile talabatul ilm, nataka niwape wasia wa imamu wetu Alimamu Shafi'i. Alimamu Shafi'i alieleza sifat tataallaqu bilalimi walmutaallim, kauliza kaeneza katika jamii mambo ya kujipamba nayo yanayomhusu ima mwanafunzi au hata msomi mkubwa alim. Akasema ala au ukhayya au akhi, ndugu yangu. Sote tunaujua wizani wa Imam Shafi katika elimu, tunaujua uzito wake Imam Shafi katika elimu, tunalifahamu hilo. Anasema akhi, ndugu yangu, lan tanala alilma illa bisittatin, huwezi ukapata elimu isipokuwa kwa mambo sita. Ni mambo sita haya mimi na wewe katika talabatul ilm tunatakiwa tuyahifadhi, tuwe nayo ili yale malengo yetu ya kupata elimu tuyafikie, kwa sababu aktharu ma yufsidu dunya, wakale walikuwa wakisema hivyo, mambo leo yanayoiharibu dunia yetu isingeharibika hivi isipokuwa ni mambo manne yanayoiharibu dunia. Yepi? Anasema nisfu mutakallimin wa nisfu faqihin wa nisfu mutatabibin wa nisfu nahwi. Hawa watu wanne yufsiduna lana dunya, wanaifisidi dunia yetu. Wa kwanza nisfu mutakallim, wa pili nisfu faqih, wa tatu nisfu mutatabib, wa nne nisfu nahwi, yani nusu ya mutakallim. Mutakallim ni mustalahat za ilmu ya tauhid, yani wengi wenye kuiharibu hii dunia ni nusu ya mtu mutakallim, yani anayewafundisha watu aqida au tauhid ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ilmu hii kafika nusu njia, half knowledge, hakuitimiza kwa mapana na marefu, hakwenda kama anavyosema Al-Ma'arri, idha ghamarta fi sharafin marumin fala taqna bima duna nujumi. Ukishakuwa unaona kuna jambo unalihitaji unataka kulifikia, usiseme hapa hapa mimi pashanitosha. Hakikisha unapiga mbizi, unazama, hakikisha unafika mbali mpaka kwenye nyota. Yani ukishaamua kufanya jambo, lifanye jambo kwa ukamilifu. Na katika hadithi Bwana Mtume anasema ukitaka kufanya jambo vizuri lifanye bil itqan. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Al-itqan, itqani katika jambo ni kufikia best level kabisa au uzuri wa kiwango. Kwa hiyo ukiwa nisfu mutakallim unatuharibia, au nisfu mutatabib, nusu daktari, kenda zake kasomea udaktari kozi mbili tatu ya mambo fulani, alafu huyo kafungua kliniki yake, wakati yeye ni nusu ya daktari, hajausoma udaktari wote, Hajafikisha qualification zile za kuahil kuitwa yeye ni tabib. Lakini ukifika anaanza kukupima, anakuambia upara. Malik ibn Anas, Nafi' maula Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar mwenyewe Rasulullah, sahibu almadhhab Malik ibn Anas, kaja kaulizwa maswali 48 ya sheria, akaacha 32. Hayo 32 akasema la adri, haya maswali 32 siyajui. Akamwambia ya hadha, nilikotoka huko watu walikuwa wanasema lam nara aliman, sasa hivi hatukuona mwanachuoni a'lam min Malik ibn Anas ibn, hatujaona mwanachuoni kuliko Anas ibn Malik ibn Anas, hatujawahi kuona. Mmekuja unaniambia hujui. Wewe unaitegemewa, watu wanaosema nenda, unaniambia maswali haya huyajui. 48 tu 32 16 tukajibu, mengine anasema sijui. Akamwambia sikiliza, hao waliokuambia hakuna mwanachuoni waliomuona anajua kuliko Malik ibn Anas, rudi kwao kawaambie Malik ibn Anas kasema hajui. Neno sijui limeadimika katika miji yetu kwa wasomi wetu. Wasomi wetu ni wale wanaoingia pahala wakastaarab aladhalat. Sasa ulizeni chochote mnachotaka, ulizeni swala lolote, hata lilowashindao mashehe zenu ubwabwa, niulizeni. Iko wapi tawarru? Malik ibn Anas anasema la adri katika masala kadhaa, wewe unasema hakuna kitakachonishinda mimi. Ya laite ungefikia tu hapo hapo, bali unakuja kuanza kutusi, kukosoa, kutukana ulama kibar. La yantaqidu ulama illa man kana aliman mithlahum, au mwenye kuwa level na wao. Huwezi ukamkosoa mwanachuoni, ima kuwe na mambo mawili, uwe sawa na yeye katika elimu au uwe umemzidi yeye katika elimu. Ama ukae uanze kukosoa kosoa na wewe, ima utuambie mawili kwamba wewe ni katika kibarul ulama au ni katika talabatul ilm. Ikiwa ni katika talabatul ilm, kwa nini unaingia katika bahari kubwa kama hiyo? Au ukiri kwamba wewe ni katika wanachuoni wakubwa wategemewao leo. Ukimwona mtu yoyote yule anatoa toa uvundo wake kuhusu wanachuoni, muulize maswali haya: je, wewe ni katika wanachuoni wakubwa au ni katika talabatul ilm? Mmoja katika maswali haya hakujibu. Mimi ni katika talabatul ilmi bwana. Sasa imekuwaje mutalibul ilmi unaingia katika bahari hiyo? Au katika waliobaki sasa hivi hapa ni mimi. Basi una haki. Huyu mwanachuoni katunga kitabu hiki, kitabu hiki, kitabu hiki, kitabu kile, tuonyeshe vya kwako. Huyu mwanachuoni katoa risala hii, katoa fatwa hizi, tuonyeshe wewe kile achievement ulio achieve wewe na progress uliokuwa nayo wewe katika mlango wa wanachuoni wako ni upi? Kitabu tu hata cha Kiswahili ulichotunga, sio elimu hii kubwa, tuonyeshe. Akitoa basi. Ndugu zangu, talabatul ilm, tukishapata elimu tufahamu na jambo moja muhimu sana ambalo wanachuoni walikuwa wakisema, laisa kullu ma yu'lamu yuqalu amama nnas, sio kila jambo ulilolijua linasemwa mbele ya watu. Katika hadithi Ali ibn Abi Talib aliwahi kusema, hadithu nnasa bima ya'lamun aturiduna an yukadhaba Allahu wa rasuluhu, ongeeni na watu kwa anayoyajua, mnataka Allah na mtume waitwe waongo? Ina maana ukiongea na watu pia angalia vizuri vichwa vyao na namna wanavyopokea. Watu wa leo wao ndio ukiingia katika mitandao unakuta wale mashabiki ndio wanachuoni na yule mwanachuoni wao ndio shabiki, kwa sababu yeye anaendeshwa na wale tu. Uko sahihi, huyu anasema yuko sahihi, bismillahir rahmanir rahim hawezi kuisoma vizuri.
Hadithieni watu kwa anayoweza kuyaelewa na kuyafahamu. Je, mnataka kumkadhibisha, kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ni waongo mbele ya watu? Kwa sababu unakuja na mambo watu hii. Basi sio kila linalojulikana linasemwa. Walaisa kullu ma yuhfadh yunshar ala almanabir amama nnas, sio kila ulilolihifadhi linatawanywa tu hivi mbele ya watu wasikie. Na ndio maana ndugu zangu, leo mnaona ajabu, mnasikia mambo zamani mlikuwa mkisikia wanachuoni wakitawara hawayasemi, mnakuja hamuelewi, mnasema zamani walikuwa wanatudanganya bwana, kumbe mambo yenyewe yako hivi. Mnadhani wale walikuwa hawajui. Sasa hivi bwana, elimu iko nje nje, elimu au dhalal, tunapotezwa. Waliopita walificha nini? Na hivi vitabu tulivyovisoma tunavyopata elimu leo sote tukawahi kuwatukana, ni vitabu vyao, wamevitunga wao. Elimu hizi zote zimehifadhiwa, waliozihifadhi ni wao. Walikuwa na adabu almufti walmustafti, kuna adabu za mwenye kuuliza na mwenye kuulizwa. Lakini tabu hii anasema, lau sakata man la ya'lam la qalla alkhilaf, ingelikuwa asiyejua ananyamaza kimya, hizi ikhtilafu zingekuwa chache sana katika dunia. Lakini kwa sababu asiyejua leo naye amenyanyua mdomo anasema, ameharibu. Wanasema Imam Shafi siku moja aliingia katika darsa ya wanafunzi wake, ana furaha kubwa mpaka wanafunzi wakashangaa, tujamuona Imam ana furaha kama hivi. Una nini Imamu, furaha yako ni ipi? Anasema leo nilikuwa na mdahalo na munadhara na munakasha, nimenakish na kujadiliana na mtu ami. Ami yani ni mtu mjinga ambaye sio msomi. Anasema nimejadiliana na mtu ami nikamshinda. Ala, yani furaha yake anakuja kuambia leo nimejadiliana na asiyejua mjinga amiyun, alafu nikamshinda. Sisi tunadhani atasema nimejadiliana na kigogo fulani, mwanachuoni fulani, basi nimemshinda kwa hoja. Yeye sema nimejadiliana na mjinga nikamshinda, kwa sababu kuna kazi kumshinda mtu huyu, lakini mimi nimemshinda leo. Ala la tanalu alilma illa bisittatin saunbika bitafsilin anha bibayanin dhakaun wa hirsun wa istibarun au ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustadhin wa tulu zamani. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، على الزاهد الأواب الناطق بالصلاة.